Yeah, kama kawaida tunaendelea na picha yetu ya Sumara na Kumara. E bwana, sasa tunamuona mzee anazidi kupigwa kishenzi na yule Kumara. Unaona bwana, Kumara anasema sasa hapa utoki. Yani we mzee, kazi unayo leo, ulinitesa sana. Unaambiwa akampiga kisu, alafu kisu akakikwepa. Sasa mzee anakimbia kule juu gorofani. Kumara akasema sasa wewe, mimi nakufuata huko huko sikimbiwe. Kapiga kisu kwenye mlango, naambiwa mzee akaanguka kule. Mzee skuli sasa anapata tabu leo. Kumara kana toboa mlango, toboa mlango, naona kisu, naambiwa akatoboa bonge la mtobo, anamchungulia kumbe uko hapo, ngoja. Akafungua mlango taratibu. Yule mzee ikabidi tena akimbie, kakimbilia kule gorofa ya tatu tena, kamtumia kisu, kapiga kisu cha mgongo kikatokea kwenye kifua. Sasa anajiangalia askari, anasema jamani, yani umenifanyia hivi kweli, unanichoma bonge la mbisu kweli, una huruma wewe mtoto, mimi nimekulea unanifanyia hivyo kwa sababu gani? Akasema nalipa. Yani leo yale ulionifanyia mimi leo ndo nalipa. Hiki kisu nakiona hiki unaona kilivyoingia mgongo kikatokea kifuani unakiona sasa kinapita shingoni hapa na chinja. Kweli bwana, yule Sumara ana masiara, akamchinja mzee. E bwana, saa 6 usiku amelala usingizi mnono, anaota njonzi nzuri sana bila siri. Mara akasikia kinanda kinalia, kodi zinapigwa za kufa. Akanyanyuka kwenda kuangalia, anamuona ni Sumara yuko anapiga pale kodi zake taratibu, ametulia. Akasema mama, umekuja kunisikiliza ninavyopiga kinanda Siku zote unaniambiaga mimi sipigi kinanda vizuri, leo napiga kinanda safi mpaka umenyanyuka umekuja kunisikiliza, si ndio? Yeye akasema we vipi tena, mbona umeshika kisu alafu kimejaa damu wewe umekuwaje tena wewe Sumara, una matatizo gani wewe? Ndio akasema mama, sikiliza wewe, mimi leo nakuja kukusalimia na kulipa yale yote nilikuwa nafanywa. Anaangalia pembeni, anamuona huyo mzee tayari kashanyongwa na alichinjwa shingo. Yule bibie sasa akaamua akimbie, akajifungia chumbani. Unaona sasa Sumara kama kawaida yake anakuja. Sasa yule bibie akachukua meza kaweka mlangoni ili asiweze kupita. Unaona sasa jamaa kama kawaida yake, mtoto akatoboa mlango kama kawaida, tobo, anachungulia kwambia mama mi niko hapa kwa ajili yako leo, sikuachi mama, nalipiza yote ulionifanyia. Mliniua nikiwa mdogo, sasa nimerudi tena. Akachukua meza akapiga pale mlangoni. Usinifuate fuate wewe mtoto, nishakwambia. Anachungulia kuangalia kama kweli kamuua au wapi, anakuta yuko mzima fresh. Akachukua kisu kapiga mlango kapita na zote. Sasa ni uso kwa uso. Ulikuwa unasemaje mama? Kachukua sasa kaanza kumpiga, eti anampiga na vitabu mara nini. Sasa huyu bwana Sumara kaingiliwa na Kumara. Yaani haya mambo yote anayofanya Kumara, lakini huyu sio Sumara. Sasa akaanza kucheka. Mama, kwa hiyo unanipiga bado unaendeleza ubaya. Akampa, akamrukia, unaambiwa akachukua kisu kampiga mguu. Yani kamtoboa mguu vibaya sana, alafu anazidi kuchana. Bibie analia sana kwa uchungu. Kalia sana, ni kalia na kulia. Huyu anazidi kuchana mguu. Yani Sumara kawa na roho mbaya kishenzi. Anakuambia leo mimi mtakoma. Yani familia yote inaimaliza, simuachi mtu hata mmoja. Mlionifanyia leo mnalipa. Unaona sasa? Sasa Bilasili akasema sikiliza mwanangu, mimi najua wewe sio Sumara, wewe una Kumara ndani yake. Sasa mimi nachokuomba, naomba kwanza wewe Sumara, Njoo kwanza tuzungumze vizuri, sawa? Mimi niweze kukuaga. Sawa. Sasa Kumara akasema kumbe umefahamu basi ngoja mimi nitoke nimuache mwenyewe Sumara uzungumze naye. Mkishamaliza halafu mimi nakuja kumalizana na wewe. Kweli? Sumara sasa akaja mwenyewe kama mwenyewe. Ikabidi wakumbatiane pale mama yake, akamwambia mwanangu, najua yaliyopita ni mengi, uliteseka sana kwa sababu yangu, tulikutesa na nilikosea masharti. Haya yote mimi nalipa. Najua huo ndo mwisho wangu. Ila tambua nakupenda sana mwanangu, nakupenda na nasikitika sana kukumisi na kuacha peke yako na kufa, siwezi kuendelea tena na maisha mengine. Ikabidi sasa akubali. Sumara akakubali, mama sawa, na mimi nakupenda pia. Walivyomaliza maongezi, Kumara akarudi tena mwilini mwa Sumara, akaanza kutoa tabasamu, anacheka, unaambiwa. Akachukua mbisu akamgonga bonge la mbisu, unaambiwa, wa moyo. Sasa akawa analia sana bibi Elastili, na ukawa ndo mwisho wake. Akakata moto, akaaga dunia. Unaona sasa huku kuna mzee anarudi, mzee Sodima anatoka kwa mganga wake Kosuno, alimpa panga Mwanzoni tuliona, na akamwambia ili panga alitumie kabla ya saa 6 usiku. Ikipita saa 6 usiku atakuwa tayari amekosea. Sasa anaingia ndani mzee kuangalia kule, anakuta mfanyakazi wake wa juzi. Anaangalia tena pembeni, anamuona mke wake kipenzi, darling, sweetheart, my dear. Zamani unaambiwa mzee Sodima alilia kama mtoto mdogo, alipiga kilio, ukunga, mayowe hadi kijiji kizima cha Sumalang kikastuka. Bwana mrembo wake, kipenzi chake, mama watoto wawili mapacha, tayari kashaaga dunia, hayupo tena duniani. Alilia sana mzee, huku muda unakaribia kufika saa 6 kamili, na ameambiwa saa 6 kamili ikifika, bwana, usipofanya hivyo kazi unayo na wewe hauwezi kuishi na kijiji kizima kitaisha. Sasa yule mzee anaangalia pembeni, anamuona Sumara na Kumara wakiwa wawili pale wamesimama. Kumara kasimama, Sumara alikuwa amekaa kwenye kiti. Sasa Sumara pale ndo anajielewa kwamba sasa mimi ndo Sumara na Kumara yuko pembeni. Kumara ana msura mbovu yani, ndo anageuka anamwangalia, baba, mimi nipo. Wewe si ulinunua mimi kwa mtoto mdogo eh? Ukaona huwezi kuwa na watoto baya kama mimi, si ndio? Sasa leo nipo live na nimekuja kulipa. Mzee akasema Yule akasema ndio, leo mimi nimekuja kulipa. Sasa mzee anataka kumchinja. Kumara akaona usintanie, akapanua mdomo wa Sumara, akaingia kwenye mwili wa Sumara. Sasa amekuwa mwili wa Sumara, ana control mwili. Sasa hapa huwezi kufanya kitu chochote tena. Ukimuua huyu ina maana umemuua na Sumara. Ukimpiga panga Kumara umemuua na Sumara. Sasa ndicho alichokifanya huyu Kumara. Mzee Askiri alivyoona vile akaona hata hii sio mchezo. Yaani mtu mwingine kamuingia mwingine, akawa mtu mmoja, walikuwa wawili, haiwezekani, akakimbia. Wakati anakimbia kule, unaona, anageuka huku kuangalia, anamuona yule bado anazidi kumfuatilia. Mara akaanguka kwenye ngazi, akawa ameteguka mguu. Yule mzee yuko hoi hoi, mguu uko nyanga nyanga, lakini ikabidi akimbie hivyo hivyo huko anapiga kelele. E bwana, hiyo ilikuwa ni usiku. Unaona? Yule mzee akakimbia mpaka kijijini, anaanza kupiga kelele, jamani, jamani, amkeni huku, huku hali ishakuwa mbaya. Vipi? Mke wangu tayari kashakufa, amemuua Kumara yule mtoto mwana Isaya, mtoto mbaya sana yule. Unaona? Akasema, vipi tena? Yule akasema ndio kilichotokea. Bwana, ikabidi wananchi sasa waingie ndani, waanze kuangalia ni nini kilichotokea kweli bwana. Wakakuta kule kuna maiti, yule bibi Rasti kashauawa, yule naye mfanyakazi naye kashaaga dunia, kachinjwa shingo. Sasa wanakijiji wakasema, mkubwa, sasa tunafanyaje hapa? Unatuamuru tufanye? Akasema sasa hapa cha kufanya ni kumtafuta yule Kumara popote pale alipo, kwa sababu kitendo cha kumwacha aise itakuwa ni tatizo kubwa, ataua kijiji kizima. Cha kufanya mtafuteni yule Kumara. Akasema oya, tunamtafuta akiwa hai au amekufa, awe maiti au mzimu, tunamtafuta. Wakati wananchi wamechachamaa na wao wanatafuta, na mzee naye kachukua kisu chake alichopewa na mganga, unaona, na akakumbuka aliambiwa akimkamata yule ni kumchoma kisu cha moyo, unaona, akikosea tu kuchoma sehemu nyingine atakuwa ameharibu. Kwa hiyo yule mzee naye akachukua chemli akaanza kutafuta kila sehemu, naambiwa anaangalia kwenye store, anaangalia si wapi kule alipokuwa anaenda, anampa mateso huko, anamtesa, anachungulia, amuoni. Ikabidi mzee sasa na yeye akaingia hadi mashambani, kwenye mashamba ya mahindi, unaambiwa anazidi kutafuta huku anaita Kumara, Kumara, na kutafuta popote pale ulipo, leo mimi na wewe sikuachi, unaambiwa. Yuko kwenye mahindi mle anachungulia huku anachechemea. Kumbuka ule mguu ulipata shida alipotoka kwenye ngazi akadondoka chini. Sasa huyu mzee anamtafuta huyu mtoto na anajua kabisa huyu mtoto ni mzimu, sio mtoto wa kawaida, anajiletea matatizo. Alafu usiku tena mashambani kule, unaona mzee lakini yumo, unaambiwa anachechemea na huo mchemli wake, anazidi kutafuta huku anasikia sauti mara zinaita huko, oya we mzee, mara huko, we mzee uko wapi? Mimi niko huku. Mzee alishangaa huyu mtu, mara wanakutana uso kwa uso, akasema kumbe uko hapa, ngoja. Akamrukia, unaambiwa wakaanguka wote chini. Ha! Sasa anachukua kisu anataka kumchoma mzee, akakwepa, akakwepea pembeni, mara akamchukua sasa huyo Kumara akamlaza chini, akachukua bonge la mchupa akaanza kumgonga nalo kichwani, gonga sana, pasua. Unaona sasa cha ajabu yule Kumara mara anaamka tena anacheka tena, akamgonga tena, akaamka akaanguka chini. Kumara akawa vile amefloat kama kafa vile, unaona. Sasa huyu mzee akachukua ule Mbisu aliyopewa na mganga anataka kuchoma moyo ili kusudi amalize biashara, maka akimwacha kijiji kizima chote na yeye pia atakufa. Sasa mzee akawa anasikitika sana, analia kuona sasa anampoteza mtoto, kashampoteza mke wake na mtoto anataka kumpoteza tena, atabaki hivi hivi, ana mtoto hata haiwezekani. Akachukua gunia akamfungia ili ampeleke kwa yule mganga waweze kumtoa nini yale majini. Akawa anamwambia, mwanangu, mimi nakupenda sana na sitaki kukuua, kwa hiyo haya mambo yataisha muda si mrefu. Mimi nakupeleka kwa mganga, ataenda akurekebishe vizuri, akutibie na ukae sawa, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakupenda, siwezi kufanyia ukatili, siwezi kukuua wewe mwanangu. Unaona, kamfungia kwenye gunia pale, anaongea na ile gunia alilofunga kwenye lile furushi lile. Sasa mzee Sodima anazungumza sasa, mara kama kachezwa na machale hivi. Sasa hili roba vipi kwanza, mbona sielewi, alafu limekaa limetulia eh? Aise, anaangalia pembeni, anamuona mtoto yule kule kakaa, alafu kwenye roba hakuna kitu. Ah, hivi ni kweli? Sasa kiangalia roba kama mbona kama linacheza cheza, alafu mimi mtoto nimemuona pale pembeni, kwani nini? Au ni wenge? Ni kitu gani? Kuna nini sasa? Roba limecheza, alafu mtoto nilimuona pembeni kakaa pale. Sasa Sodima akaanza kulia, yani akapagawa, akachanganyikiwa, yani unaona, kalia sana, kalia. Yani kwanza anajutia alichokifanya kumuua yule mtoto akiwa mdogo, alafu mwisho wa siku anamuona akiwa mkubwa. Kwa hiyo tatizo lishakuwa kubwa sana. Unaona? Sasa anachukua ule mkono kwenda kuangalia kile kiroba kinachotikisika, lakini alimuona mtu pembeni, kuangalia kwenye kiroba, hamna mtu aisee. Zamani kashatoka. Mimi nilimfungia humu. Vipi tena? Wewe mtoto mwana izani kukamata safari sikuachi. Sasa kilichofanyika, mzee wakati anakimbia akambatisha tena Kumara, akampa tena. Kumara akaanguka chini, akaanza kumtoboa toboa visu vya mikononi, mara anamtoboa miguuni, unaona, alafu wote wako nyanga nyanga. Mzee naye akashatobolewa tobolewa sana na Kumara naye akashatobolewa tobolewa sana. Akachukua mbisu akasema sasa nakuua sasa hivi, sikuonei huruma tena sasa hivi. Akachukua visu bwana, akapiga bonge la kisu cha kifua. Lakini mzee amefanya bonge la mistake kwa sababu anampiga kisu, aliambiwa ampiga kisu cha moyo, yeye akapiga kisu sehemu nyingine, sio kwenye moyo. Kwa hiyo hakufanya kitu chochote bwana. Unaona eh? Mzee akaona kama kamaliza, unaambiwa katoka yuko hoi hoi, yani yuko nyanga nyanga. Mara Kumara anacheka, anatoa kicheko sana, anasema we mzee umechemsha, yani mimi bado nipo naishi sana tu. Yani sasa wewe ndo mwisho wako umefika hapa, utoki. Ulifikiri umeniua eh? Na ukashangilia ukacheka ukafurahi eh? Mimi niko mzima, wewe sasa ndo nakufa, alafu mimi unaniacha hai. Unaona sasa hapa utoki kama kawaida, wewe ushafika tu hapa wewe bwana kwenye maya yangu. Mimi sikuache salama. Mzee akajikatia tamaa kweli bwana. Akaanza kupigwa visu sana, akatobolewa tumbo, kafyatuliwa utumbo wote chini umemwagika. Unaambiwa mzee amekufa kifo kibaya sana. Yule mtoto kamfanyia ukatili wa ajabu. Unaambiwa kamwaga utumbo. Alafu alivyokuwa wa ajabu yule mtoto, yeye anacheka, yani kitu anachokifanya anaona fresh tu, eh? Anacheka tu. Unaambiwa akachukua zana, anamfuata kama kawaida. Mzee kashatepeta sasa hivi hana tena kauli na hawezi kufanya kitu chochote. Akawa amemmaliza mzee, akawa ameishia hivyo. Sasa asubuhi yake inafika, mkutano unaitwa pale, wanamwangalia mzee katundikwa msalabani kweupe na utumbo wake umemwagika uko nje. Yani mzee alivyokuwa bosi anaogopwa, ni mzee wa kijiji cha Simalang, mwenye pesa zake, mfanyabiashara mkubwa, mkulima, akawa amefariki, ameaga dunia. Kwa hiyo wakawa wamezika familia zote za mzee wa kijiji cha Somalanga. Yule mtoto ambaye ndo mtoto wa bibi mfanyakazi ndo alikuwa anatoa ile historia jinsi ilivyokuwa kipindi kile cha wakati wa Sumara na Kumara walivyoleta matatizo. Kwa hiyo hii ndo imegeuka tena sasa hivi imerudi kwa mara nyingine. Jamani, mwishi kwa tahadhari na mwe mnarudi mapema usiku, inaonekana Kumara karudi. Sasa yule jamaa yuko kwenye ubishi, anasema hata mimi huwezi kuniambia kitu chochote bwana, mimi natembea kama kawaida na nakunywa pombe, napiga mitungi sana, hakuna cha Kumara wala Sumara. E bwana, wakati anatembea mwenyewe anamuona Kumara kashamuua mtu na yuko anamtafuna. E bwana, kwa hiyo hii picha inaonekana inaendelea, kijiji bado kimerudiwa tena kwa mara nyingine na Kumara na mwenzie Sumara wanasababisha mauaji ya hatari sana.